Watu wapatao 100 hadi sasa wamefariki nchini Uchina, lakini sasa hofu imetanda kwa wanafunzi wa asili ya Kenya walio nchini humo. Akizungumza kwa njia ya simu, Silas Tolela ambaye ni mzaliwa wa Kenya lakini alisafiri nchini Uchina kwa masomo, alieleza kuwa serikali ya Uchina imewazuia kutoka nje, hali ambayo inawakandamiza kwani hawana chakula cha kutosha.
There's limited movement. But if the authority allows that we can move out, because actually staying indoor is a very tricky, traumatizing kind of situation, because there is nothing else you can do. Just stay indoor within your room.
Inasemekana kuwa kila mmoja wao amepewa kipima joto na iwapo watagundua kuwa kiwango cha joto sio cha kawaida, waweze kupiga ripoti kwa wahudumu wa afya kwa ukaguzi zaidi.
But every time we get out and every time we get in, we have to wash our hands thoroughly with a detergent. That is.
Hii leo Wizara ya Afya ilitarajiwa kutoa taarifa ya matokeo yaliyotolewa baada ya mwanafunzi aliyeashiria dalili za ugonjwa huo kuwasili nchini jana na kupelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo ametengwa eneo maalum, lakini hadi kufikia sasa haijulikani kama iwapo anaugua maradhi hayo au la. Haya yanajiri baada ya maafisa wa afya katika kaunti ya Kakamega kusema kuwa hamna haja ya hofu baada ya wafanyikazi wa asili ya Kichina wanaofanya kazi katika kampuni ya ujenzi kupimwa na kuthibitisha kuwa hawana virusi hivyo.
Tangu asubuhi tumekuwa hapa na hakuna kesi hata moja tumeweza kudetect ama mtu yeyote kupatikana akiwa mgonjwa. Kwa hivyo wananchi wasiwe na shaka yoyote.
Hii ni baada ya mfanyikazi mmoja kuashiria dalili za ugonjwa huo wa korona mapema hii leo, jambo ambalo lilipelekea wakaazi kuhofia usalama wao. Jiji na Magondu, K24, saa 1.